Yajue maajabu ya mbaazi. Mmea wa mbaazi. Licha ya kuwa mmea huu hutumika kama mboga katika makabila mengi, lakini mti wa mbaazi ni dawa inayotibu zaidi ya magonjwa 170. Kuanzia mizizi hadi majani ni dawa tupu. Hapa nitajaribu kuelezea maajabu yake tu kwa kifupi. Majani ya mbaazi ni dawa ya kutengeneza ubikra. Mizizi ni dawa kwa mtoto aliyechelewa kusema na mwenye kigugumizi. Udongo ulio chini ya mti wa mbaazi hutumika kuwapaka misukule pindi wanapoenda katika shughuli za kutumikishwa ili wasionekane katika macho ya kawaida ya watu. Mti wa mbaazi hutumika kuinua maiti aliyoko kaburini. Fimbo watembeazo nazo wawangaji usiku ni mbaazi, na ukimnyang'anya ile fimbo atakupa chochote utakacho. Ukikaa chini ya mti wa mbaazi usiku na ukanuia kwamba mti huo kuonyeshe wawangaji, muda mfupi tu utawaona wawangaji wanaoruka. Mbaazi ni dawa ya kesi ya kumtia ubumbuazi mshtaki wako. Mbaazi ni kinga utembeapo usiku, na fimbo ya mbaazi mwanga hakufanyi chochote. Mbaazi ni dawa ya kuzuia chuma urete na kadhalika. Maajabu ya mti huu wa mbaazi hakika ni makubwa. Kama unahitaji kutoa nuksi au mikosi na kusafisha nyota, chukua majani ya mti huo na majani ya ndurere na majani ya ukoka, chumvi ya mawe 7, magadi na jivu la kutupwa. Changanya pamoja, weka kwenye ndoo, oga saa 2 usiku, kisha lala. Saa 11 oga tena, malizia maji yaliyobaki. Kutibu tatizo la kupalalaizi na kupooza kwa viungo, chukua tawi la mti huu kisha lichape majani ya mti huo, kisha yaokote, kayatwange, kisha kamua maji yake, anywe mgonjwa, kisha mengine mpake. Kama unataka mzimu wa mbaazi kusaidia katika kutibu, chukua ugoro, mtama, maziwa mabichi, nenda katika mti huo, kapige hodi mara 3, kisha itikia, weka vitu hivyo kama sadaka, kisha toka. Watakuja viumbe wale waje kumtibia mgonjwa wako apone kabisa. Watakuja kumtibu wao. Kwa biashara, chukua majani ya mti huo 28, andika majina ya barati na uchanganye na ambali nyeupe, saga vitu vyote viwe unga, kisha kapulizie katika biashara yako na mambo yatakunyokea, yatakuwa mazuri. Hayo ndio maajabu ya mti huu ama mmea huu wa mbaazi.